Mimi hichi kitu natoka jana, kuna baadhi nilikuwa naambia kwanza uwezo wa Barbara ni mkubwa sana. Barbara ni mtu ambaye anafanya kazi kwa weledi sana sana, ni mtu ambaye mtulivu. Unajua mpaka wakubwa juu wanakuona wewe mtu fulani unaweza ukatufaa sehemu fulani, ina maana kuna vitu vya wewe umevifuatilia na umeviona na umevielewa, ndio maana mpaka umekupa nafasi. Barbara sisi kama wana Simba tunamwambia kama kila laheri huko anapokwenda kwenye kazi yake ambayo alipata mengine hayo ambayo tuko na Kisimba kini kwenye kazi nyingine hii kubwa, na imani atazidi kuendelea mbele, unaweza kuja kushangaa hata rais wa mpira wa CAF.
Eh?
Unaweza kushangaa na kwambia yule mama anaweza kuwa rais wa mpira wa CAF. Mimi nakwambia kila kitu kinawezekana.
Barbara huyu huyu?
Kila kitu kinawezekana. Si huu ndio mwanzo, kaanza nao mwanzo huu. Kila kitu pole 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 pole, unashangaa baadaye anakuja kuja kwa rais wa mpira wa CAF.
Kuna kitu gani ambacho wewe umekitazama kuweza huenda labda baadaye akaweza kupata wadhifa huo wa kuwa rais wa CAF?
Unajua uongozi wa Barbara ni mtu ambaye kanyooka. Watu wote ambao wanafanya kazi na Barbara, wale ambao hawako katika mstari fulani hivi, ndio maana kwa muda mwingi kufanya nao kazi wanashindwa. Unajua zetu CAF wale mpaka unakaa pale, ina maana wao wanataka mtu ambaye nyooka, ile longolongo hawana. Barbara ni mtu ambaye kanyosha kila jambo vizuri. Na imani utendaji wake wa Simba ndio mpaka imefikia mpaka wale pale kumuona. Na kama na mwendelezo kama huo ambao yanao ukiendelea hivi hivi atakuja kuja kwa rais wa CAF.
Wapinzani wanasema huenda kuna namna hapa, maana tumeona hata kwenye kikao kile ambacho kiliandaliwa Arusha, yeye alipata mwaliko. Huenda anasema kuna namna hapa katikati. Hii ikoje hii?
Wana Yanga wana tabia moja kujiona kama wao ni wakubwa. Wao si wakubwa. Lazima vile vitu uvitafute na uvipate. Baba Damia anavitafuta. Unaona kwenye mialiko mingine anaenda ambayo huko nje kwa ambayo mialiko anaenda wanamuona, anaonekana na anashiriki kitu fulani. Kwa lazima watu wamuone, lazima watu wampe nafasi. Wao wanaongea kama ni chuki zao tu. Unajua mtu ukishapata nafasi kama hiyo unaona kama vile ile mama kama kawini fulani. Hakuna. Kile kitu kinaweza hata wao pia masio wao, viongozi wao watakuwa wajifunze kupitia Barbara.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.